Mimi niko serious mama.
Kwa hiyo kabisa unaniambia kwamba wewe unataka umuoe binamu yako Betina, si ndio?
Imeisha. Kwa nini? Wewe nikabidhi yule mimi mwali afu uone jinsi nitavyoishi naye.
Haya makubwa kweli. Dafa mwanangu, ulipo hapo ulipo, huna kichwa wala miguu. Upo upo tu. Hivyo vikaptula visuruali vinini mimi ndo nikununulie. Haya, leo tena nikakukabidhi mwali uoe. Kwa kipi ulichokuwa nacho?
Hicho hicho mama, sio lazima niwe na vitu vingi, wewe nikabidhi mwali huyo. Eh, uko unakuwa uendi mbali kabisa, uendi mbali. Eh, nakwambia.
Tumevuka lini, si ndio? Yaani leo mimi nikakukabidhi kabisa eti nikwambie Dafa mchukue Betina muoane. Alafu kinachofuata, kwa hiyo mimi kama nilikuwa na kazi ya kutoa maandazi mawili kila siku, nianze kutoa manne. Wakati yule mimi niko naye pale kwa muda. Yule nitatafuta sehemu yenye dili ya sehemu ya maana ndo nimweke. Alafu nimchukue nimweke kwako.
Kwa hiyo mimi sio sehemu ya maana. Yaani unanikataa sasa mwanao.
Sasa nikikuweka hapo nitakula hasara.
Hasara wapi wewe mwanao, huwezi kula hasara mimi.
Ehe, kwa sababu wewe mimi kila kitu ndo nakupa, si ndio? Haya, nikichukua Betina nimemweka pale na mfuga na malengo yangu. Sio, unanielewa? Sasa leo wewe mchukua Betina muwe mke na mume, sawa? Mtu na binamu yake wanaweza kaoana. Haya, kinachofuata mimi sitoambulia chochote zaidi ya kuumiza kichwa.
Ndoa.
Wewe mwenyewe hapo ulipo unaniumiza kichwa. Haya, nianze kuchukua mzigo mwingine. Betina yule anatakiwa apate mtu wa maana. Eh.
Mbona kitu rahisi mama? Hadi pale pale unaenda nyumbani unafanya fanya maandalizi, naishi naye. Sasa kwani mimi sio mtu wa maana?
Kwa kipi?
Mambo vitu vingine unanidharau, hebu nikabidhi mimi jiko hilo uone.
Hebu nenda huko usinitibue sasa. Mimi mwenyewe nafanya jambo la maana.
Eh, mimi ngoja basi nipandishe hivi ila lifikirie fikirie.
Haya.
Eh, mimi lakini najua mimi naye hatushindwani. Lifikirie. Najua nikirudi nyumbani utakuwa na jibu jingine. Jipya jipya zuri zuri.
Jamani.
Fikiria bwana mama.
Eh. Sawa, ni kweli. Wanasema binamu nyama ya hamu. Lakini hata nyama hamu yenyewe ndio nichukue kabisa mtoto wa kaka yangu nikampe mwanangu pale. Mwanangu mwenyewe si chochote, hali hapo alipo hajitambui kwa chochote. Hiyo ndio matumizi ya kuweka.
Yaani dingi dingi dingi. Sasa hivi kila kichochoro kita ambacho utakachopita, ukienda huku laka ni mapiano, ukifanya laka ni mapiano. Baba bongo nimeshaiteka kwenye mapiano. Nimeshaiteka bongo kama nataka niende kwa wenzangu huko South Africa sasa.
Sauti useme, sauti. Wee, mwanangu.
Nini tena bana?
Hamna kwenda sauti mimi. Wanapata shida huko watu. Kule ndo mapiano kule.
Bwana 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 bwana.
Kule kuna shida. Sauti useme. Hapa hapa. Sauti tena kufanya hivi. Sikiliza wewe. Hapa hapa Dar es Salaam umewakamata. Hilo piano lako lipige hapa hapa. Mbona hela utapata mwanangu?
Ila baba za mtego unaongea point.
Sauti sema. Toka hicho.
Hapo unajua nini? Baba, kwa sababu gani nimewateka kwa bongo? Raha ya mapiano. Raha ya mapiano. Uwe na muonekano. Hey, baba niangalie. Mungu aliumba ikaumbika.
Mtoto kama mamako.
Mtoto nimepanda nikapandika.
Kama mamako. Nani? Ndio.
Mtoto nina kisura eh? Hey, handsome boy na kifua. Kwa nikipita kitu kwa piano. Hiyo noma hiyo.
Kama ile nyimbo hiyo.
Hiyo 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 noma hiyo.
Mwanangu, hiyo nyimbo umeimba.
Labda nimpe.
Katika albamu zako zote hiyo nyimbo ume. Alo. Mwanangu umetoka. Nataka nikuibie siri mwanangu.
Ehe.
Nina mpango wa kwenda kwa Sangoma. Akaongeze mambo hapo.
Sasa baba unachelewa nini wewe? Hata mganga akitaka tumuonyeshe mke wangu tunampa tu.
Eh?
Eh, tunampa tena mke wako.
Mama yako tena nimpeleke kwa mganga?
Sisi siku moja moja usiku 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 kila usiku anakuwa analala kule.
Akaolewa na mganga?
Hii tutoboe zaidi.
Wewe mziki unautaka utaka?
Ah, basi bwana baba. Ah, basi basi.
Eh?
Laka ni mapya.
Mwanangu, toka. Na mimi hapa niko radhi kabisa.
Mjomba.
Eh.
Duncan. Mambo.
Unaona yule wangu mtoto. Angalia fika mtoto sio mtoto. Anatembea kama anakanyaga moto. Binamu yako nishachukua chombo tushakubaliana. Mimi naoa. Nishatongoza kaingiza vesi.
Nakupenda ndio.
Mwanangu wewe mtu wa mapiano.
Anaruka mbona kule? Akasaje? Bora uko ubaki hapa hapa.
Eh?
Bora uko ubaki hapa hapa.
Mwanangu chombo ndani.
Hana sumu yule. Akakataa wapi?
Kama umekubali kuoa.
Eh. Huyo hapo.
Eh, afadhali.
Basi mwanangu basi. Vitu vingine vitabakisha siku ya harusi.
Kulikoni?
Yaani hapa chombo harusi bado harusi tunaisubiria. Chombo kisha kubali tunaoa. Nishamwambia
Harusi ya nani? Nani anaolewa?
si mimi na Betina huyo.
Yaani nyie kweli mwana wazimu. Kwa hiyo ndio mlivyoambiana eh? Yaani mmelala mkaota, mlivyoamka mkaja na ndoto zenu kwamba muoe binamu yenu, si ndio?
Mke wangu mtoto anaimba piano huyu. Sasa kwa nini sio huyo jiko akachukua jiko tu? Ndio.
Wewe nitolee upumbavu.
Superstar.
Yaani wewe nikamjinga mjinga, wewe nikamjinga mjinga. Yaani kabisa mimi na akili zangu timamu nimchukue mtoto wa kaka yangu nimlete kwenye familia yangu aolewe. Na akili na wazimu. Mimi mwenyewe sikufichi mume wangu, yaani niko na wewe basi tu. Kwa sababu pa kwenda sina, umri ushaenda na mitoto nishatotoa, ndo hivyo. Lakini hii familia kiukweli ni familia ya machizi, familia ya wandawazimu. Sasa uchizi ubaki kwa watoto wangu. Si umenielewa? Kama kukosea nimekosea mara ya kwanza, siwezi kukubali kabisa familia yangu mimi tena ingie humo ianze kuharibika akili. No, siwezi upumbavu. Hebu nipishage kwanza, hebu nipishe. Wewe nani? Wewe Betina. Betina, hebu njoo huku. Oh.